Baba Tunda! Baba Tunda! Tunda! Njoni huku nje muone. Njoni mstaajabu ya Firauni, maana hili sio la Musa jamani.
Nini? Nini tena?
Hey, angalia kule.
Vipi mama, mbona asubuhi asubuhi umenitumia watu wananiita, kulikoni mamangu? Mbona unanipa wasiwasi?
Nimekuita mwanangu, nimekuita ili uongee na mdogo wako. Najua mimi naumwa leo mzima, kesho naumwa, sijui hatima yangu.
Usiseme hivyo mama. Hmm? Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Naumwa, hii hali yangu najua mmeshaizoea, lakini naweza nisiweze kuamka.
Basi mama, basi mamangu, nimekuelewa, sawa? Mimi nitazungumza naye, nitamuita leo hii hii, nitaongea naye. Yaani leo hii nitakupa majibu mamangu, sawa? Usiongee sana ukajipandisha pressure, eh?
Zuena, naomba usiongee naye leo. Si unamjua Zuena mdogo wako? Nilishaongea naye jana. Si unamjua alivyo?
Basi mamangu, nimekuelewa, sawa? Basi pumzika. Usiongee sana ukajipandisha pressure bure. Nimekuelewa mamangu, sawa?
Yaani mpaka mwili unasisimka.
Mani nini?
Jamani.
Mke wangu. Ni nini hiyo?
Sijui.
Hii ni ishara ya roho ya umauti. Hakika kati yetu kuna mtu anatakiwa kufa. Je, ni nani? Mimi, mama au baba? Oh, baba.
Sio siri, mwenzenu mimi naogopa. Tunda, nenda kalete maji ya upako na mafuta.
Kule chini ya meza ile, chini ya meza ya kompyuta yangu.
Tunda mwanangu, hii ndo kazi yako ya kwanza. Nahisi vita ilianza kuinuka ni kwa ajili ya kazi yako mwanangu.
Mama, usiniambie yalotokea ni kutokana na hii kazi yangu ya ualimu tu.
Kwa sasa hatujui chochote. Hii ni ishara ya vita vya kiroho. Nimetoa angalizo tu ili tuwe makini katika mienendo yetu.
Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja basi niwahi kazini, tutaongea nikirudi.
Sawa mwanangu.
Sawa mama, baadaye. Bye.
Haya, bye. Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna. Inawezekanaje vurugu na visa, mapenzi nayo yananiumiza.
Karibu.
Asante. Naitwa Mwalimu Tunda.
Naitwa Linda.
Nakufahamu vizuri tu na nimekuja hapa kukupa taarifa njema tu juu ya wewe kurudi shuleni tena.
Hapana, mimi siwezi tena kurudi shuleni.
Bado una nafasi ya kutimiza ndoto zako Linda, na usichokijua ni kuwa msichana aliyepata ujauzito pasi na kutarajia akiwa shuleni, serikali imetoa fursa ya kurudi tena shuleni baada ya kujifungua.
Ni miaka 3 sasa imepita. Nimepitia matukio makubwa sana kwenye maisha yangu ambayo yameharibu sana akili yangu. Hivyo siwezi tena mimi kurudi shuleni. Ila liwezekane. Wenzangu ambao nilikuwa niko nao shule wameshamaliza na kuna wengine ambao ni wadogo zangu. Naweza tena kurudi shule, watanicheka, watanidharau.
Elimu ni hatima ya maisha yako, na utaratibu huu umepangwa na serikali, na serikali wanajua vyema kukisimamia kile alichokianzisha. Kikubwa ni kuwa na utayari na kurudi tena shuleni. Si unahitaji kurudi tena shuleni?
Da, niko tayari kurudi shuleni.
Nitafurahi nikikuona.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Mboni mdogo wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee. Mama juzi aliniita, aliniambia niongee na wewe. Sana mimi nikasema niongee na wewe, tuongee kirafiki hapa kama mtu na dada yake. Hivi naomba uniambie, huyu mchumba alokuja juzi ni mchumba wangapi unakataa kuolewa naye? Takriban mchumba wa tatu. Hivi una matarajio gani? Ama unafikiria nini katika moyo wako mpaka unakataa kuolewa?
Dada, unachokiongea ni kweli, ila mbona mimi yupo mwanaume wa ndoto zangu, na kwa sasa hapa hayupo, ila wakati ukifika atakuja na utamuona.
Hivi unajisikia unachoongea? Eti mwanaume wa ndoto zangu. Mwanaume wa ndoto zako? Hivi una uhakika kama huyu mwanaume atakuja kukuoa? Kwa mfano anarudi na mwanamke wake mwingine, labda ameshaoa ama ameshapata mwanamke ambaye anampenda naye wa ndoto zake kama unavyosema wewe, wewe utakuwa katika fungu gani?
Yaani mapigo ya moyo wangu dada hayajawahi kunidanganya hata siku moja. Toka siku ya kwanza alipokutana na yule mwanaume. Hivyo ninapokaa, ninapohisi uwepo wake, ndivyo mapigo yangu yanadunda vile vile.
Mdogo wangu, wakati ukuta haya maneno unayozungumza sasa hivi, ipo siku utakuja kuyajutia. Wanaume sio watu, na kusihi tu kama dada yako. Haya, si tupo, mimi langu jicho utakuwa nakuangalia tu, vile na kusaga meno.
Usiusemee moyo dada yangu. Siwezi kwenda kuishi na mwanaume ambaye moyo wangu haupo kwake.
Haya, yetu macho tutayaona. Nipo hapa dada yako.
Lombo, how could you do that to me? You're my friend. You cheated on me. The good day to die.
Oh, uko wapi mshikaji wangu? Sasa mpaka sasa hivi ufike kwa nini sasa? Mimi niko pale pale ambapo tumeahidiana mimi na wewe tukutane. Hem, fanya chapo basi.
Ndoto hii ina maana gani? Kwa nini London alikuwa ananiita mimi Luambo na kunitishia kunikata? Huu ujumbe inatakiwa nimwambie Luambo aachane na vita anataka kuianzisha na London. Mwisho wake sio mzuri.
Vipi hapo unyama?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh. Vipi, kila kitu kiko sawa?
Oya, umetoa kazi kwa mchezaji, alafu unaamini kwamba mimi ni mchezaji, basi nimecheza. Alafu kwa mtaani hakuna kelele. Kazi yetu hii hapa.
Safi. Sasa nisikilize. Sihitaji mtu yoyote yule ajue chochote kile. Na sitaki mtu ajue kama mimi nimewatuma nyie.
Nimekwambia mtaani hakuna kelele. Basi wewe amini hakuna kelele. Huko unajua ananihitaji, huko anahitaji mbegu mbaya. Kwa hapa fanya mpango wa sasa mpa mimi niruke hivi.
Hicho sio sasampa. Ishi kwa makini tu na kuzingatia kodi ambazo nimewaelekeza.
Hapa hakuna kelele. Kwa kazi yoyote mchana usiku, wewe gusa tu namba yangu. Sio, unanielewa?
Sawa. Sasa naanza kuzichanga karata zangu vyema. London mpaka akirudi atakuwa amelamba garasa. Mwisho wa mchezo Tunda lazima awe wangu.
Liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Kwa nini sikumwelezea hisia zangu mpaka ameondoka? Atajuaje kama nampenda? Hapana. Nitamsubiri yeye mpaka atakaporudi. Hakika yeye ni mwanaume wa ndoto zangu. Siwezi kuolewa na mwanaume yoyote yule.
Kaka yangu, mimi nimewasikiliza, lakini naomba niulize swali. Maana kila ugomvi una chanzo chake katika huu ulimwengu wa nyama. Je, hakuna jirani yoyote ambaye mmewahi kugombana naye hapa mtaani au kupishana naye kauli?
Mke wangu, una ugomvi na mtu yoyote hapa mtaani?
Sina ugomvi na mwananzengo yoyote mume wangu.
Mimi sina ugomvi na mtu baba.
Na kule kazini kwako je?
Uko sawa tu.
Dada, umeuliza swali zuri sana. Tena swali la msingi sana. Ila hawa wafia dini ngoja wayaone ya ulimwengu kwa walimwengu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma.
Kaka, matusi yote ya nini? Sisi hapa tumeitana kwenye tufanye kikao kwa ajili ya changamoto zilizoko hapa. Sasa matusi yote ya nini?
Mimi naita matusi? Kuzungumza ukweli wangu ni matusi? Haya, kama mimi natukana, haya muiteni huyo Yesu sasa aje atuambie ni nani aliyefanya haya.
Kaka yangu, mbona unafika mbali sana? Mbona unafanya mambo kuwa magumu?
Mimi nafanya mambo kuwa magumu? Mimi nafanya mambo kuwa magumu? Sasa mmenitia nini hapa? Hapa mmenitia nini? Sawa, kama mimi nafanya mambo kuwa magumu, haya mimi naondoka. Mimi sinafanya mambo kuwa magumu. Haya mimi naondoka.
Yamekuwa hayo. Kaka, kuna nini hapa? Baba, umemuelewa kakako lakini?
Nitasimuelewa kabisa.
Yaani mimi namuomba Mungu anifundishe kunyamaza. Kwa sababu nyie wote ni wanafamilia. Mimi peke yangu hakuja hapa. Sina cha kuongea.
Sijawahi kuona upendo usio na kipimo kama huu. Hakujali magonjwa. Alifyonza damu yangu kwa lipsi zake laini. Alichojali ni kupigania uhai wangu.
Sina zawadi ya kumpa zaidi ya kumpenda. Hakika huyu ndio mwanaume wa maisha yangu. Nitamsubiri yeye.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa.
Nini wife?
Ona.
What? Nini hiki?
Nimeota ndoto ya kutisha.
Oh my God. Ndoto gani?
Nimeota nimefungwa kwenye mti mkubwa. Alafu kulikuwa kuna mwanamke ameshika fimbo. Na hiyo fimbo ilikuwa imefungwa sanda.
Mke wangu, pole, lakini hiki kitu si cha kawaida.
Mume wangu, tumbo mume wangu.
U U U I U U U I U U U I U U U I U U U I U U U I U U U I U U U I U U I U U U I U U U I U U U I.
Pole. Sasa sikiliza, subiri basi tufanye utaratibu hata wa dawa kuangalia dawa.
Tumbo linaniuma sana. Tumbo linaniuma.
Pole pole pole, mke wangu, unajua unaumia.
Tumbo linaniuma sana. Tumbo mume wangu. Tumbo linaniuma sana.
Subiri basi hata angalau niangalie dawa zikusaidia kwa muda huu. Najua unaumia mke wangu. Hii hali mke wangu si ya kawaida kabisa.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Vipi wewe jamaa wa Ulaya?
Fresh inakuaje?
Da, kama kawa bwana, niliona simu yako, sema si unajua network tena inasumbua huko. Kwa hiyo nilifanya haraka sana nitafute network ilipo.
Uko kwenye ile sehemu yako ile.
Kama kawa, pale pale.
Luambo ndugu yangu. Kuna kitu nataka unisaidie, maana nimempigia Tunda hizi siku mbili naona hapatikani. Sasa sijajua na matatizo gani, unaweza ukaweza kumtafuta ili niweze kuzungumza naye.
Tunda bwana alipoteza simu bwana. Tunda alikutana na vibaka wakamwibia simu.
Da, noma sana. Hawajamuumiza?
Hawakumfanya chochote ila tu kwa sababu alimpola tu simu, lakini hawakuchukua vitu vyovyote vile zaidi ya simu na hawakumuumiza yani.
Da, watoto wameharibika, mji wenu umekuwa unatisha sana huo. Yaani si mtu anataka kumtoa mtu roho bwana.
Ndio hivyo tena, si unajua tena mji wetu ndio huu uliotulea nini.
Sasa
Naam.
Anyway, nimeshajua tatizo. Inabidi siku mbili hizi nipambane, alafu nitakutumia tu simu kali umpatie, au kama nitakuwa sijatuma simu basi nitakutumia pesa, wewe utaenda utamnunulia simu kali.
Ndio,
Nitakupa maelekezo ni siku aina gani umchukulie.
Mimi naamini atafurahi sana yani, kama akipata simu atashukuru sana.
Ya, usijali, si unajua yule ni mtu wangu, alafu mawasiliano muhimu sana.
Sema ndugu yangu, unajua umenitenga sana kitambo ujue.
Luambo usijali, usiwaze. Najua utacheka. Nikiwa nakutumia hiyo hela kwa ajili ya simu, nitaongezea na pakeji yako, usiwaze.
Mimi sikupingi bana, na ndio maana natafuta network kwa shida bana kwa ajili yako.
Haina noma basi ndugu yangu.
Basi poa ndugu yangu.
Tunda, una shida gani? Mbona nimekutafuta toka jana simu yako haipatikani? Imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe hapa. Sababu jana nimehangaika sana kukutafuta. Haujui kama unanipa wasiwasi.
Sina simu.
Una simu? Imekuwaje?
Jana wakati natoka kazini nilikuwa naongea na simu. Vibaka walipotokea wakanikwapua. Yaani hata kupiga kelele nilishindwa.
Kwa hiyo ni sehemu gani ambayo wamekukaba wamekuchukulia hiyo simu?
Pale maeneo ya sokoni pale.
Vipi lakini hawajakuumiza?
Hapana. Hawajaniumiza, wamechukua tu simu tu. Yaani hata pochi hawakuwa na shida nao. Alafu yani nimenyong'onyea kwa sababu unajua ile simu yangu ina vitu vingi. Yaani dokumenti zote za shule nategemea kuzipata muda. Amenirudisha nyuma sana.
Pole sana mpenzi wangu. Basi ngoja mimi nitafanya mpango upate simu kwa sababu siwezi kukaa bila kuwasiliana na wewe.
Asante, nitashukuru.
Basi sawa. Kuna sehemu mimi nawahi, nafikiri tutakutana.
Wewe ulikuwa unasema unakuja kunifuata mimi.
Hamna, tumekutana tu bahati mbaya kumbuka. Lakini kuna kitu naenda kufuatilia. Lakini pia kwa sababu umeniambia umepoteza simu, nitajua nini cha kufanya.
Sawa, hamna neno.
Sawa.
Sawa, utakuja nyumbani.
Sawa.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha mtoto amefia tumboni.
Kwa sasa ili kuokoa maisha ya mkeo anatakiwa awekewe maji ya uchungu ili aweze kujifungua. Otherwise kama mambo yatakuwa magumu tutamfanyia operation.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa,
Sawa.
yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, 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 galatu, oh galatu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Ah, vipi mbona unanipigia simu saa hizi kulikoni?
Ah, huku sio kwema.
Luambo, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Vipi, kuna mchongo nini?
Ni bora ingekuwa ni mchongo, lakini kuna jambo haliko sawa.
Kuna shida gani tena?
Unajua nini Luambo? Mimi wewe na London ni marafiki wakubwa sana, na urafiki wetu ni toka tukiwa watoto, ila kitendo cha wewe kutaka kuanzisha mahusiano na mpenzi wa rafiki yako, lo, hicho sio kitendo cha ungwana kabisa.
Unajua mpaka sasa sijapata picha unataka kuzungumzia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi juzi nimeota ndoto. Nimeota London amenishika chainsaw na ananishia kunikata. Cha ajabu zaidi, ananiita jina lako na anasema ni msaliti. Sasa hii si ishara nzuri.
Mimba mke wangu imeharibika na amewekewa maji ya uchungu sasa hivi ili ajifungue, maana mtoto amefia tumboni.
Si nilikwambia huyu mwanamke simtaki? Tatizo hutaki kunisikiliza mimi mama yako. Nilikwambia huyu mwanamke simtaki.
Mama, nimekutaarifu tu, ila tunakuja.
Zimbe mwanangu, hivi unajisikiliza hivyo unavyoongea? Eh? Kwa hiyo huku nyumbani kwangu sasa limekuwa shamba la makaburi ya vizumbwe. Eh? Sitaki mimi. Huyo mwanamke nishakwambia umwache. Ana mikosi kila siku mnakuwa kazi ya kuniletea. Huyo mjukuu wangapi?
Mama, usiseme hivyo, tambua huyu ni mke wangu.
Sasa akiwa ni mke wako ndio mletee vizumbwe? Sawa, sawa, nimekubali. Lete. Maana mimi sasa hivi wajukuu zangu ni hayo makaburi. Nitacheza nao sana na ninachimba sasa hivi. Yaani hapa sasa hivi naenda kuchimba kabisa, niandae, lete. Haya. Si umeamua wewe baba? Nimeamua. Haya, sawa.
Liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeana.
Na bado ndio kwanza mchezo unaanza huu. Si unataka kushindana na mimi? Unajifanya wewe ndio uliotangulia. Mimi sasa ndio mama mwenyewe na nitamla, nitawamaliza.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna.
Na nikwambie tu, vita unaoianzisha ndio mwisho wake sio mzuri. Mimi naona kabisa.
Mimi siwezi kuachana na Tunda. Alafu kitu usichokijua, mimi ndo kwanza kumpenda Tunda. Ila nilichelewa kumwambia hisia zangu, ndo London akaniwahi.
Mimi cha kukushauri tu, wewe waache waendelee na mapenzi yao. Hivi hebu niambie kwa mfano sasa, London amerudi kutoka masomoni, alafu amekuja hii situation inayoendelea sasa hivi, wewe unafikiri atakuchukuliaje?
Ukimpenda mtu lazima umlinde. London sasa hivi yuko Ulaya na atakuwa ameshaanzisha mahusiano yake mapya na wazungu huko. Wewe unadhani atamkumbuka tena Tunda? Alafu Magubika, endapo ukimwambia London chochote, kichwa chako kitakuwa na hali yangu. Alafu hata kama unanirekodi hapo, hata kama unanirekodi, nikija kujua, mimi nadhani unijue upande wangu wa pili mimi nikoje. Lakini nikija kujua chochote kile, nadhani utakuja kuniona mimi sio mtu mzuri na sio mwema kwenye maisha haya.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa.
Mimi sikuwa ni mbaya bro.
GALATU, oh GALATU, GALATU, oh GALATU, GALATU, oh GALATU, GALATU, oh GALATU.
Sijawahi kuahidi kitu nikashindwa kukitimiza. Surprise.
Baby ya kwangu. Baby, asante. Ya kwangu.
Nishakwambia mbele ya Luambo hakuna jambo lolote linashindikana. Ni ya kwako hiyo.
Baby, asante. Sikutegemea kama ningeipata kwa uharaka hivi.
Alafu pia nimekuwekea na line hapo.
Kwani?
Sihitaji utumie ile line ya zamani.
So baby, hiyo sina watu wangu wengine wa muhimu, nitapata wapi namba zao?
Kwani kuna mtu wa muhimu zaidi yangu mimi? Eh? Sasa je, mimi nakupenda ujue.
Niangalie.
Nakupenda.
Kupendi.
Na shida yoyote ile usisite kuniambia. Ni simu moja tu sasa hivi. Luambo nataka hiki. Nakutimizia.
Hata nikitaka nyumba kubwa.
Kila kitu mama.
Mkuu, nilitegemea utakuja kunipa nguvu kwenye jambo langu, lakini umeshindwa mkuu, umenitelekeza.
Ako kajambo kadogo Kobito. Mimi mwenyewe nilikuwa na kajambo kangu.
Nashukuru mkuu, jambo langu limeenda vizuri.
Pale kwa wafia dini nilichimba mwanandani pale, nikaweka maiti pale ndani, nikaweka na wasaidizi wangu humu pembeni, nikatuma ufumbo wangu wa kwanza ikagoma, nikatuma ufumbo wangu wa pili, wale wafia dini wakatetemeka kule ndani kama amepigwa na shoti ya umeme. Mkuru, upepo wa vumba ukivumba utapata majibu. Lakini mkuu, na wewe hupoi.
Zimbwe nilimwambia yule binti simtaki, asimuoe, akalazimisha. Sasa wataiona. Mimi siwezi kuingiza mtu kwenye ukoo wangu, mtu kama yule. Mimi waniletee kwenye ukoo wangu watoto wenye malengi na vipofu. Kwanza hapo chini hapo kwa yule mjumbe kuna kale kabinti kadogo ndio nilikuwa nataka akachukue kale. Sasa nitahakikisha mwaka huu hauishi, wanaachana. Kama mimi sio Mwanaeda binti Salumu, wataniona mwaka huu. Ndio tutapambana, wataachana. Si unanijua?
Si kila anatabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana.
Linda, nimekuita hapa ili tuweze kuongea kama dada na mdogo wake, yaani tuongee kirafiki tu. Najua umepitia changamoto nyingi, lakini changamoto zinapotokea humkomaza mtu kiakili, na tunapopitia hizo changamoto zisitufanye tukakatisha ndoto zetu. Inaumiza, lakini ndoto isimame pale pale kuitimiza. Bado una nafasi kubwa sana ya kuitimiza ndoto yako, na mimi nina imani nayo, na ndio maana nakupambania Linda.
Kuna kitu hujui katika maisha yangu. Nimepitia matatizo makubwa sana.
Ingia.
Chakula hiki.
Wake up.
Linda,
Mbona unafunga mlango?
nimekutafuta kwa muda mwingi sana.
Unataka kufanya nini?
Hapa utoki. Tulia.
Utulie. Linda, nimekutafuta kwa muda mwingi sana.
Sawa, nakuomba usifanye. John, naomba uniache.
Wewe.
John, nitakupa kesi ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako.
Tulia.
Naomba John, unataka kufanya nini? Please, naomba uniache. John, naomba uniache. John, naomba uniache.
Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatupa.
Alinibaka na kunipatia ujauzito hapo hapo. Baada ya hapo nikaonekana muuaji. Nilienda jela kwa kipindi mpaka nilivyotoka nikaonekana sina hatia. Hapo ndipo alipoharibu sana akili yangu.
Pole kwa changamoto ambazo umezipitia. Najua inaumiza sana. Umeumia, umeteseka, lakini vyote vinatakiwa kusahaulika. Na ndoto isimame vile vile, utimize ndoto yako. Ina thamani kubwa. Ukitimiza ndoto yako na ikasimama, kila kitu kinakuwa sawa, Linda. Kila kitu linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu limepangwa, halitokei tu. Na Mungu akishaandika lazima kitokee. Na ndio maana tumeamua kusahau. Tunakuwa na watu wazuri wanaondoka kwenye maisha yetu, lakini tunasahau. Mungu asingeweza kusahau. Sidhani kama kuna binadamu ambao wangeweza kuishi mpaka leo. Pole sana. Ila mimi ninachohitaji kusahau na kuanza upya. Ufanye mambo mawili yaweze kuwa sawa. Jambo la kwanza, usimame kama mwanamke na utimize ndoto yako. Cha pili, ni kumpambania mtoto wako. Kama usiposimama kama mama kumpambania mtoto wako, hakuna atakayeweza kumsimamia mwanao. Mtoto wako ni tegemezi lako. Kila kitu kitakuwa sawa na utasahau. Simama kwa ajili ya mwanao.
Najikaza lakini nashindwa mume wangu. Watatu huyu mume wangu. Kila ninapojaribu inafika miezi 7. Sijui nimemkosea nini Mungu.
Nisikilize mke wangu, siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jikaze.
Sawa, najikaza mume wangu.
Nisikilize mke wangu, niko na wewe katika kila hatua.
Kwa sasa nimeamua kuachilia vifungo vyote vya maumivu. Nimeamua kujisamehe na kumsamehe kila mtu aliyewahi kuniumiza katika maisha yangu. John, wewe ndio ulinipa taswira mpya ya maisha ambayo sikuwahi kuyafikiria kuyaishi.
John, nimekusamehe. Nataka kuanza upya. Kwa sasa hata mwanao hatakuwa na radhi na wewe. Amekuwa sasa. Amefanana sana na wewe. Hana kile kutoka moyoni. John, nimekusamehe. Nimekusamehe John, nimekusamehe John.
Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatupa.
Hello.
Vipi London?
Hey, fresh, mambo vipi?
Kama kaa ni aje?
Fresh. Za bongo.
Bongo kama kuna vukucha ndio hivyo hivyo tu mzee wangu.
Siku mbili hizi tatu nilikuwa niko tight kidogo, si unajua mimi naingia klasi, naingia mzigoni, napiga boksi. Unajua tunapambana, ndio maana hujafanya mawasiliano. Vipi baada ya kupokea ule mzigo ulifanikiwa kumkamilishia Tunda tatizo lake la simu?
Nilifanikiwa bana, nilimpatia simu na alifurahi sana.
Okay. Vipi na wewe mpango wako? Malizana nayo changamoto zako.
Kiukweli ulinisolve sana kwa sababu changamoto nilizokuwa nazo ni kubwa na nashukuru Mungu pia niliweza kuzimaliza. Kwa hilo nashukuru sana ndugu yangu.
Okay. Sasa najaribu kumpigia tu hapatikani. Sasa sijajua mchongo ni nini, maana kama ameshapata simu sawa ni hapatikani.
Tunda bwana, ile line alikuwa anatumia alisajiliwa na mtu mwingine. Sasa inatakiwa apate line yake na yule si unajua tena hana kitambulisho. Kwa hiyo inatakiwa afuatilie masuala ya kitambulisho, apate NIDA, then asajili nani line yake yeye mwenyewe.
Bongo chini mambo ya NIDA hayo changamoto hayo. Maana mimi kipindi kile natafuta passport yangu pia ilinipelekesha spidi, maana passport pia huwezi kupata bila namba ya NIDA.
Huku NIDA ndo kila kitu, wewe mwenyewe unajua.
NIDA ndo kila kitu sasa hivi.
Ila usiwaze. Mimi nitajaribu kujua nafanyaje, au hata baadaye ninaweza nikaonana naye pia nikampatia simu ukazungumza naye.
Ya, itakuwa unyama sana. Si unajua nina siku karibia ya 5 leo sijaongea rafiki yako. Jitahidi ukionana naye niweze kuzungumza naye.
Usiwaze, nitafanya hivyo bana. Si unajua tena mimi na wewe tena.
Mambo mengine vipi Bongo?
Bongo ndio hivyo tu ndugu yangu, tupo tunaendelea kuishi tu, tunaendelea kupambana na maisha yetu ya Bongo.
Mtoto analeta mapepe, asilete mapepe, sisi tunaekeza hela hapo. Sijaikawa sisi tunaekeza afu anatuchora, wanakuja watu wengine wanamchukua. Mzee, nilindie goma langu hilo.
Oh, usiwaze mzee wangu, mimi mbona kila kitu kitakuwa sawa na najaribu pia kufanya hivyo, najaribu kukulindia pia. Kwa hiyo Huko ulipo wewe kuwa tu na amani, yani kuwa tu na amani.
Au sio? Oya, ngumi chembe kidafu, mtu akileta dharau chembe kidafu nampiga chembe kidafu. Linda linda hiyo hiyo ndo kama mali yako sasa. Hivi kweli mimi niko Bongo, niko huku alafu wewe uko Bongo, mimi nagongewa alafu wewe upo kweli? Itakuwa haina faida ndugu yangu.
Hujaacha tu vurugu zako, au sio?
Ah, bwana poa basi bwana, mimi ndo naingia mzigoni hapa. Alafu baadaye ndo niingie klasi.
Bana poa basi, haina noma ndugu yangu.
Haya, poa familia.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa.
Mbona kama mambo yameanza kuwa magumu? Nitatoboa kweli? Ila kila mwisho wa mchezo ni mwanzo mpya wa mchezo mwingine. Natakiwa kuzichanga karata zangu vyema. Sijui nitangaze ndoa kwa Tunda. No. Luambo, tulia. Inachotakiwa wewe ni kuonyesha mapenzi ya kweli ili Tunda akuamini.
Kwa nini Luambo alinituma nikamwibie Mwalimu Tunda? Atakuwa na jina gani na ile simu?
Sasa nisikilize. Sihitaji mtu yoyote yule ajue chochote kile. Na sitaki mtu ajue kama mimi nimewatuma nyie.
Mwalimu Tunda, wewe ndio umekuwa mkombozi. Sijui nikwambie ukweli, sijui utanisamehe. Kwa sasa nahitaji kuwa huru. Lazima niachilie kila kitu. Sitaki kufumbatana na lolote la nyuma lililowahi kuniumiza au utakaoumiza watu wanaoniamini kwa sasa. Ukweli ndio mweka mtu huru, nami nahitaji kuwa huru, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu.